Yeah, mambo vipi? Kama kawaida, karibu sana kwenye akaunti hii hapa, lakini pia usiache kusubscribe. Sasa tumekuwa tukifahamu kwamba Freemason huwaga wanatoa sadaka watu, lakini pia tunajua kwamba Freemason sijui wanatoa adhabu ukitoa siri zao na vitu kama hivyo. Na tuna mifano ambao tumekuwa tukiambiwa kwamba mastaa fulani wamewahi kufariki kutokana na kutoa siri za Freemason. Sasa kutokana na uchunguzi niliofanya kuhusiana na Freemason, kuna procedure za kuweza kumwadhibu mtu ambapo anatoa siri. Kwa mfano wewe ni member wa Freemason na ukatoa siri nje, yani kuna siri zile ambazo hazitakiwi kusikika nje, kuhusiana na ibada, kuhusiana na sadaka, wewe ukazitoa nje. Hapo ndipo unaweza ukapewa adhabu. Umeona, wakakuadhibu kwa kitendo chako cha kutoa siri nje. Kwa mfano unaweza ukapewa adhabu ya kutoa sadaka. Sadaka hii inategemeana, unaweza ukatoa sadaka aina mbalimbali, lakini sadaka kubwa zaidi ni ya kumtoa mtu, yani human sacrifice. Sasa ukimtoa mtu manake lazima utamtoa mtu wako wa karibu. Na kwenye sadaka hii tujikumbushe tu kwamba kulikuwa na story nyingi kwamba Kanumba alikuwa Freemason, na alivyokuwa Freemason kwamba alitoa siri za Freemason kupitia movie yake ya Devil's Kingdom, na kutokana na hilo Freemason wakatakiwa wampe adhabu. Adhabu yake ilitakiwa amtoe mama yake, lakini yeye aligoma. Alivyogoma ikabidi wamtoe yeye. Kwa hiyo hizo ni moja kati ya mifano, japo sina uhakika kama kweli Kanumba alikuwa Freemason kwenye nafasi hiyo, lakini inafanana kabisa na vile ambavyo Freemason anafanya kwamba unatoa sadaka au usipotoa sadaka maana yake wewe ndio unatakiwa utolewe. Lakini kitu cha pili ambacho unaweza ukapewa adhabu ni kwamba unaweza ukatoa sadaka, unaweza ukaambiwa ufanye kitu ambacho hukipendi. Kwa mfano unaweza ukaambiwa upromote ushoga, unaweza ukaambiwa upromote mambo ya wasagaji, kitu ambacho wewe hupendi. Umeona, hizo ni moja kati ya adhabu ambazo mtu unapewa. Lakini adhabu kubwa kabisa moja zingine ni ya kukatwa ulimi. Kwa mfano mtu anaweza kukatwa ulimi ikiwa ni ishara kwamba ya kumfanya mtu awe kimya, yani kwamba ni ishara kwamba ya kuongeza ukimya. Kwa hiyo itakuwa ni mfano kwa watu wengine au memba wengine ambao wanakuwa wanaongea kuhusiana na siri za Freemason. Lakini pia kuna ile kwamba unatolewa wewe kwamba wanakutoa sadaka wewe mwenyewe kwamba umetoa siri, basi unatakiwa utoe sadaka, ndio unaweza ukafa ukafanya vitu kama hivyo. Na hizo ni sadaka chache, hizo ni adhabu chache ambazo wanazitoa ambazo zinafahamika. Lakini tujikumbushe tu kwamba Freemason hawatoi adhabu kwa mtu ambaye si Freemason endapo ataongea kitu chochote. Yaani kama mimi ninavyoongea hapa, Freemason hawawezi kunipa adhabu yoyote kwa sababu mimi sio mmoja wao. Hawawezi kutoa adhabu kwa mtu yoyote ambaye sio Freemason, ambaye anaongea kitu chochote kuhusiana na Freemason. Ndio maana unakuta kuna watu wengi wanaongea kwenye mitandao, kuna watu wengi wanaongea kwenye YouTube, lakini hakuna wanachofanya kwa sababu hawapo Freemason. Na Freemason yeye anaweza, yule bosi anaweza wale wakubwa wanaweza wanatoa adhabu kwa Freemason peke yao, sio kwa mtu mwingine. Tafadhali naomba usubscribe account hii na tuendelee kupata maujanja zaidi pamoja na kujuzana. Usiache kutoa comment yako, nayo ni muhimu sana.